Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Ndugu wanahabari, asanteni kwa kutuitikia kama ambavyo mmekuwa mkitufanyia hivyo siku zote tunapoita. Na leo kama ambavyo mtangulizi wangu amesema, tupo hapa kuliendesha zoezi la kupima afya kama ambavyo utaratibu wa uandaaji wa mapambano ya ngumi za kulipwa duniani unavyotuelekeza. Ni lazima mabondia wapate kupimwa afya wiki 2 kabla ya tukio, ndani ya siku 10 kabla ya tukio. Na leo tupo ndani ya muda sahihi kabisa, tupo na daktari hapa kutoka Good Hope na mapatna wetu wa upande wa afya Robi One Pharmacy wametusupport katika hili, na tunaliendesha zoezi hili hapa tukiwa na mabondia wote ambao tunategemea watashiriki ama watakuwa wahusika katika tukio la usiku wa mabingwa ambalo litafanyika AICC Lake Meru Arusha tarehe 26 mwezi wa 12. Kwa hiyo niseme asanteni na karibuni. Kwa kuanzia hapa tulianza na bondia Hamadi Furahisha ambaye alishaanza na zoezi la kupima afya. Tutapata kusikia na yeye anasemaje, kwa sababu hii ni vipimo vya afya kwa maana ya damu, pressure na vitu kama hivyo, lakini mwenyewe afya yake kwa upande mwingine, kwa mazoezi anayoyafanya na nini, anajisikiaje, atatuelekeza na tutapata kusikia hivyo kwa mabondia wote watakaoshiriki, kwa maana kwa main card wote, supporting bout zote na mabondia wote ambao wako kwenye matangazo kama tunawasikia wote wako hapa na kila mmoja tutamuita atashiriki. Karibuni sana.
Naahidi kabisa Watanzania sitoangusha, ipo vizuri kabisa, nimejiandaa na kocha wangu Ajipela. Na kingine napenda kumshukuru Afande Simunyu kunipa nafasi hii. Ni mara yangu ya kwanza kucheza na mpinzani kutoka nje ya nchi. Naahidi kabisa sitoangusha Watanzania, kuja kunisupport kwa wingi.
Naamini nitaitumia vizuri nafasi aliyonipa. Nimejiandaa vizuri kwenye mazoezi yangu, naamini niko vizuri. Mimi utimamu wa mwili wangu uko vizuri kimazoezi, niko vizuri, sina tatizo lolote.
Kwa jina naitwa Hassan Ndonga. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuja kupima afya safi kuelekea tarehe 26 kwenye pambano letu. Tuko vizuri, tumejiandaa dhidi ya mpinzani wangu Ramadhani Kumbele. Kwa hiyo tunachoambia tu mashabiki wakae vizuri, kwa kumwangalia Hassan Ndonga anafanya nini tarehe 26 ndani ya Arusha.
Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa na tumekuja kupima afya, na nikipenda kuwashukuru vyombo vya habari, nikipenda kuwashukuru Azam TV na nikipenda kumshukuru Meja Semunyu kwa kuinua vipaji. Bwana, tarehe 26 hapo Arusha ndani ya Boxing Day, usiku wa mabingwa. Mashabiki zangu tokeni kwa wingi, jinsi ninavyoenda kumtia disiplini huyu mtoto. Hii kazi mimi naitaka sana muda sana, huyu mtoto kayakanyaga kwamba kwa ufupi nataka nikamtie discipline, yani nimuoneshe uchungu wa ngumi, uchungu wa ngumi haujui. Unaona kwa hiyo sikio itaenda na matokeo mazuri kabisa, sababu hapa nishapima afya, niko fiti, niko fresh kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru kocha wangu, kocha Mazimbo kwenye usimamizi wake.
Kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na kuendelea kunipa pumzi iliyo bora. Pili, namshukuru sana Meja Semunyu kwa kunipa hiki kibarua hapa. Naamini naenda kufanya kazi vizuri. Vunja bei sinaga kazi mbovu. Kazi inaenda kufanyika, mashabiki waje kwa wingi na mashabiki wakae kuangalia Azam TV siku ya tarehe 26. Acha inyeshe tuone panapovuja. Sijiti namba moja, ni namba moja kweli kwa wanawake. Hakuna mwanamke anayesumbua hapa Bongo. Na mimi niwaahidi tu mashabiki waje kwa wingi. Mimi ni mkongwe kweli, huyo wengine mwenyewe kwangu sio mkongwe kama mimi. Kwa hiyo yeye alimsumbua na nahisi alimsumbua, wote walikuwa wanaanza tu. Walisumbuana wenyewe, lakini kwangu mimi hatoboi. Mimi naambia mashabiki waje tu kwa wingi kuangalia kazi itakayofanyika tarehe 26.
Na hii mechi namshukuru Meja Semunyu kwa kuipeleka kaskazini kwa sababu ndio nyumbani ninapotokea. Natumaini nitaenda kufanya vizuri kwa sababu nimepoteza mechi zangu mbili mfululizo, lakini sasa hivi sitataka kumaliza naye mpinzani wangu naenda kucheza naye.
Maandalizi yako?
Maandalizi yangu yako vizuri, namshukuru kocha wangu Simba wa Tunduru Makopa amenitrain vizuri. Sasa hivi yani kwamba tumetrain tu KO, hatutaki kwenda kumaliza raundi zote nne au ngapi. Tunataka tumalize tu mapema. Nawaambia mashabiki zangu kwamba mimi ushindi wa pointi pia sijazoea. Sasa hivi nitawapiga tu KO kwa sababu nikimaliza nao wengi wanapewa. Lakini sasa hivi nitatrain kweli KO ili watu waone ushindi ambao hauna matata. Kwa sababu nimetrain na Pointi nilizopoteza dhidi yao ni chache, unakuta pointi 2 1. Kwa hiyo hainikatishi tamaa, sababu nategemea kwenda kufanya vizuri zaidi, na mazoezi nimefanya vizuri tofauti na mwanzo.
Unawaambiaje watu wa nyumbani?
Nawaambia watu wa nyumbani wasogee, kwa sababu mwezi huu wa 12 wanaenda nyumbani kula sikukuu. Nawaambia wajae kwa wingi sana, kwa sababu ni mtu ambaye anayetetea nyumbani. Kwa hiyo nategemea kufanya vizuri. Kwanza naacha familia yangu da, naenda kupambana. Nashukuru Meja Semunyu, nashukuru Azam TV, nashukuru na vyombo vya habari vyote vilivyojitokeza hapa kutupa sapoti kwenye kuonyesha mchezo huu wa boxing.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.